Nataka mzee niwaambie neno muhimu ni la kuwaasa katika ndoa yenu ambalo la muhimu sana kwa wewe baba na mama na wadhamini wenu ambao pia na wao umri upo vizuri. Nina Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 13. Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 13 mstari ule wa 34 na wa 35. Andiko hili linasema, Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari ule wa 34 na mstari ule wa 35. Andiko hili linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile niwapendavyo ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakondoo ameshinda. Hili ni neno la Yesu mwenyewe. Tunajua kuna amri 10 za Mungu ambazo kila mmoja, hasa kwenye makanisa yale ambayo wanapata kipaimara, mara nyingi huzipitia kwanza kabla ya kupata kipaimara, na wanazitamka kama ngonjera na kuzishika. Na hizo sio walianzisha kwenye makanisa hayo, isipokuwa ni amri ambazo Bwana Mungu alizitoa pale mlimani akimpa Musa awaambie Wanaisraeli kwenye safari yao kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Lakini akisema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu wengine ila mimi. Kumbe kitu ambacho hata Mungu anakipenda sana, anachotaka kukiona kwa wanadamu ni upendo, na ndicho anataka na sisi tukipya. Anatoa amri mpya kwa wanafunzi wake, akijua amri zingine hizo wamezishika. Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Sasa kwenye ndoa kuna amri hiyo hiyo ambayo tunaipata, ambayo pia tunaiona Mtume Paulo anaitoa kwenye ile kitabu cha Waefeso sura ya 5. Ndipo tunajua kabisa kwamba kumbe hilo ni neno muhimu sana ambalo pia Mtume Paulo anakuja kulirudia, na ni muhimu sana pia wote tulikumbuke siku hii ya leo, hasa tunapoadhimisha kubarikiwa kwa hawa wazee wetu. Katika Waefeso sura ile ya 4 ya 5 mstari ule wa 21 naanzia pale. Andiko hili linasema kama vile vile Yesu alivyosema kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Yeye Paulo anasema hali mnanyenyekeana katika kichwa cha Kristo, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo nao wanawake wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Na harusi, utapokea pete hii na kumpa bwana bibi harusi. Pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako. Pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Utachukua na utamvalisha bibi harusi, kisha utafuatisha maneno anayokuambia.
Uwe ukumbusho.
Aha, usema pokea pete hii
Pokea pete hii uwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako naamini kuwa mwaminifu kwa ndoa hii Mpaka kufa.
iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Amen. Mama tayari umeshang'aa. Mama, ubibi unaishia jua kali. Wewe leo ni baby mama. Sasa bibi harusi, pete hii iwe ukumbusho wa ndoa yako, na pete iwe ukumbusho,
Pokea pete hii
iwe alama. Inatosha jamani, inatosha jamani. Tusiwapambishe wazee wetu. Inatosha. Vigelegele! Asante sana. Amina, amina. Sasa ninaomba.
Tunapowabariki kanisa lisimame. Kanisa lisimame tunapowabariki. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa kanisa, aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe mpaka kifo. Amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sasa tutaendelea baadaye. Naomba sasa jamani, sasa ngoja kwanza kwa ibada inaendelea. Nitaomba nafasi ya kuwakumbatia. Lakini sasa vipi? Waonyeshe na wanakwaya huko. Ndio. Asante sana. Asante.
Miaka ni miaka takribani 86 na miaka 70. Namzungumzia Christina Mwangosi ambaye leo ni bibi harusi katika ndoa hii iliyofungwa kanisa la Moravian hapa jijini Mbeya. Wengi wanataka kuweza kujua miaka ya baba ni ipi. Nazungumzia miaka 86 ambapo familia hii imekuwa ikiishi. Lakini yote kwa yote, wahenga anasema mapito yanaweza kukuchafua, lakini thamani yako itabaki pale pale. Thamani ya Bi Christina takriban miaka 79 sasa, na thamani ya mzee Christopher Mwangosi bado inabaki pale pale. Kama ni ndoa iliyofungwa asubuhi leo ya mabinti wa mwaka 2000, nao wanajisifia ni wazee wa mwaka 2000, wameuisha ndoa yao na ndoa kuonekana mpya kweli kweli. Dunia imetaka kujua historia ya wazee hawa, lakini historia ya wazee hawa inanakishiwa na maneno matakatifu kutoka ibadani, ambapo kanisa limekwisha elekeza kwa wale ambao wanasuasua kuweza kubariki ndoa zao kuweza kuiga mfano huu. Bado hujachelewa. Safari siku zote ni mapito, na kila pito lina sababu yake, na kila hatua mbele ya kwake Mungu ina sababu yake. Ni hatua ambayo amepitia na Mungu ndivyo alipowabariki kwamba hii leo ndipo ambapo wafunge ndoa yao. Neno moja ambalo alitoa Bi Christina na Baba Mwangosi kwa hawa wanandoa wawili ni neno upendo. Pendaneni kama Biblia inavyosema. Mzee Mwangosi na Mzee Christina, mnaambieje hawa wanaosikiliza?
Mimi kama nilivyoongea bwana mwandishi, mimi mke wangu nampenda na nitazidi kumpenda mpaka kufa kwetu.
Bi Christina, unamwambieje baba?
Nitampenda mpaka mwisho, mpaka kifo ndio kitatutenganisha.
Na leo umeboba, umeboba, umetabasamu. Ongea na mzee Mwangosi.
Asante mwanangu.
Kati ya kazi ngumu kuliko zote basi ni kazi ya kuweza kuwachekesha wakwe nao wakacheka. Hawa ni wakwe zangu na mimi Francis Godwin, na hii ni Matukio Daima, lakini anakuambia kazi ni kazi, jali mradi huku wakwe, lakini huko kwingine wani.
Mafundi wawili majirani wa Mwangosi. Studio waleta mafundi. Watu wakawa wanasema MC ni kujali muda. Asante. Studio. Wasiwasi Njulinga, asanteni sana Wazanda, lakini asanteni na ndugu zetu marafiki wa Bupe wa Iwambi A. Ninaomba sasa niwalete ndugu zetu Mama Leonia na Mama Eliza, tupo? Mama Eliza, lakini ile familia ya Oswald. Familia ya Oswald ipo? Naomba basi sisi tutakuwa nyuma ya ndugu zetu familia ya Oswald, familia ya Oswald. Watakapokuwa nakuja basi na nyinyi ndio baadaye mtakuwa mnafuata, tunaipana kwenye picha. Asante. Studio walete ndugu. Asante studio. Asante studio. Asante, tukimbizane na muda sasa. Karibu mheshimiwa mwenyekiti wa kikundi.
Asante ndugu MC, tunakushukuru kwa namna ambavyo unaendesha sherehe hii, uko vizuri. Mimi nilikuwa sijui.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumejiona wa tofauti baada ya kuona familia ya mzee Mwangosi ina watu. Mimi ndio mkurugenzi wa Matukio Daima. Chombo chetu kinafanya kazi dunia nzima, na sasa hivi ukiingia kwenye mitandao huko ya kijamii utaona wanashuhudia watu takriban zaidi ya 500 duniani kote sherehe hii hapa, na kesho kwenye magazeti. Ni harusi ya pekee, lakini natukumbusha kitu. Kwa hivyo dunia nzima sasa hivi inashuhudia harusi ya mzee Mwangosi Tukiwa katika mtaa huu na wewe ukionekana huko duniani. Mimi nishukuru sana kuwa sehemu ya wanambeya. Nimekuja Mbeya kwa ajili ya kurusha harusi hii duniani. Huyu hapa mimi ni mke wangu, lakini huyu ni familia, ni mtoto wa Mwangosi, lakini hawa rafiki zake kutoka Iringa na huyu mdogo wangu mimi. Na nilisema kule kwamba kati ya wakati mgumu wa kufanya mahojiano ni kumhoji mkwe na kumchekesha mkwe afurahi. Mama Mwangosi kule amefurahi, eti Mama Mwangosi tabasamu basi. Lakini nimshukuru sana MC Sanga njoo. Sikutegemea, tulizoea kuona ma MC wabobezi kama hawa wanafanya harusi za kwetu vijana na vibinti vya miaka 2000. Lakini huyu leo amefanya harusi ya kabinti ka mwaka 2000 ya miaka hiyo 1986. Hongera sana MC Sanga.
Nashukuru, asante sana. Lakini pia nikupe hongera nawe pia kwa matukio mazuri ambayo unaendelea kuyachukua. Tunaamini kabisa wote wageni waalikwa, basi wenye simu kubwa wakifungua huko, basi kwa ajili ya maelekezo yako nafikiri watajiona matajiri.
Zawadi pekee ambayo tunampa MC Sanga, sisi tumemchukulia pamoja MC Sanga na kampuni ya MMI, hawa wanaopiga picha, sisi tumeamua kuwatangaza bure kwa takriban mwezi mmoja kwa ajili ya heshima mzee Mwangosi. Tutakutangaza MC ili upate kazi hata Iringa.
Asante.
Lakini pia hiyo ndio ofa kubwa ambayo tunampa. Naomba taja namba zako za simu.
06 79.
Anza tena.
06 79 49 62 10. Unanipata hewani masaa 24 kasoro tu kuanzia saa 6 na kwa nimezima simu. Asante.
Sasa huyu mtazamaji wa Matukio Daima ndio MC maarufu, MC anayejitambua, anajua kutofautisha kati ya harusi za vijana, harusi za wazee na kuzifanya za wazee ziwe za vijana, za vijana ziwe za wazee. Na maneno anayotumia maneno ya hekima. Tunaamini katika ma MC wenye maadili. Huyu ana maadili. Ni kuombe mtazamaji kwamba mtumie huyu katika shughuli yako yoyote. Lakini napokuja huku kuna kampuni ya maji CF. Kampuni ya maji CF kwa sababu ni maji yenye madini, aliposema bwana unaenda kwenye harusi ya baba mkwe, nikamwambia yeye, akasema bwana mpelekee maji mama mkwe na baba mkwe. Unaona bwana? Sasa hichi nilikuwa nakitafuta kule kilikuwa kimepotea, nimekiona. Ama mpelekee baba na mama maji haya. Haya maji bwana CF ni maji ambayo yana madini asili. Haya maji hayatoki baharini. Ni maji ambayo yanatoka kwenye chemchemu halisi za Mafinga na ni maji mazuri kweli. Maji haya ni maji asili. Kwa hivyo niwaombe wana Mbeya, haya maji ukinywa upate shida. Tumieni maji CF. Mke wangu nashukuru sana. Sasa anasema bwana tusiseme mke kabla hujafunga ndoa. Haya mambo ya wachungaji. Amesema usiseme mke kabla hujafunga ndoa. Na mimi sijafunga ndoa, niwe mkweli. Lakini nashindaje kufunga ndoa na mwanamke mzuri kama huyu?
Sasa naomba mimi niakate haya maji hapa hapa.
Ndio.
Tunaandikia wino wakati
Haya. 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 Tupe test ya maji CF.
Yaani sije niseme neno zuri vipi? Kwa kweli haya maji yanashuka. Na kweli hasa yanakata kiu. Ndugu zangu, ndio nitazama hapa, msisanga. Haya maji ndio yenyewe haya. Yako vizuri. Nenda dukani uliza bei yake ni nzuri tu. Hakuna mtu ambaye anaweza kashindwa kununua. Yaani ukikata kiu hata soda unaiweka pembeni.
Amina. Haya ni maji CF. Sasa maji haya yanapatikana kwa shilingi 3800, kwa shilingi 4000 MC utachukua na wewe peleka nyumbani.
Asante, ubarikiwe.
Baada ya kusema haya, mimi nishukuru sana mke wangu, nakushukuru. Wewe sio mwongeaji kama mama Mwangosi, lakini pia rafiki yake Keti na Mama Irene niwashukuru sana kutoka Iringa. Nyinyi ndio marafiki wa thamani. Mzee Mwangosi, mimi nikushukuru sana. Niambiwa maji nikija nikukabidhi.
Asante. Tunaona wanamkabidhi maji.
Haya maji CF niambiwa nikija nikukabidhi. Na mama nikukabidhi haya. Mama leo usipige magoti. Jamani napata shida mbele mimi. Basi na mimi napiga magoti. Asante. Simama. Bibi harusi anapiga magoti na mimi napiga magoti ili siwe shida. Mimi mwe. Na mimi napiga magoti. Kwamba sema mmeumana. Nikushukuru sana, lakini pia zawadi nyingine hizi hapa. Hii la mama Mwangosi na hii la baba Mwangosi. Tusilile. Asante. Tusilile ndugu Nunu. Asante. Ndaga ndaga. Kamwene. Mapembe Rumu. Asante sana. Asante. Basi mimi nashukuru sana. Mimi basi naitwa Francis Godwin.
Shika huo studio, shika huo.
Naitwa Francis Godwin. Kama mtahitaji shughuli yenu hiyo live kama hivi, ina gharama zake ambaye kwa saa moja ni kama 1,500,000, lakini leo tumetoa masaa 24 kuanzia leo ukumbini mpaka kesho saa 4, harusi hii itarushwa bure kwa thamani ya mzee Mwangosi. Namba yangu ya simu 0754 026 299.
Sasa twende taratibu sasa. Twende taratibu.
0754 026 299.
Aha.
Ukishindwa ingia kwenye Google, andika Matukio Daima, utapata na namba na kila kitu. Bei sikuchoshe. Naweza nikaja tu nikasema nakuja kurusha harusi ya bibi yangu hapo bure tu. Sawa jamani? Lakini pia sisi ndio washiriki wa tuzo ya Samia Karamu Awards. Mwaka jana tulikuwa nafasi ya pili kwa vyombo 459 na mwaka huu pia tunashiriki, mtuombee ili tuweze kushinda. Hapo vipi? Haya, mapembe.
Tunaongea yes, na hey, jamani. Nani anayejua?
Angalia huku. Hao wote ndio wajukuu.
Haya, twende. Aka nini?
Wote ndio wajukuu. Wewe mjukuu wewe. Angalia huku ili tupate picha ya mjukuu. Na huyo mtoto naye ni mjukuu.
Wageni waliko karibu. Unajua haya kwetu hata kama Sindikizana na mwenzake sasa. Haya, asante mama, naomba na usimame sasa. Mama, naomba usimame mama. Mama, naomba usimame. Mama. Mzee Mwangosi. Mzee Mwangosi. Studio. Asante. Ninaomba sasa mama, naomba sasa. Kwa sababu mzee atakapokuwa anapeleka ng'ombe au anapeleka mbuzi siku ameamua hii sikukuu tupeleke mbuzi kwa upande wenu kwa kina Msiani, hataenda peke yake. Ni kweli atakuwa na mzee mwenzie, lakini na wao wanatakiwa muongozi. Naomba sasa ongozaneni kwenye keki hiyo. Naomba ongozaneni mama. Ehe. Wewe. Sasa tunarudi sasa namna hiyo. Sasa ninaomba nilikuona mama. Mama.
Ninashindwa kuelewa.
Mama. Mama. Isakuno mama, ehe, isakuno, ehe. Shuka hapo. Haya, wewe angalia kwa ajili ya kupatia keki. Mzee. Baba. Sasa wewe chukua nafasi na ukaketi pale. Ili waende sasa mzee na mzee Mwangosi pamoja na msiki wake. Mama, chukua keki basi, waletee ndugu zetu hapa. Aha. Twende namna hiyo. Pokea keki hiyo. Shangwe na vigelegele namna hiyo. Asante. Asante studio. Shika huo wimbo, shika. Studio, shika wimbo. Sasa mzee Mwangosi sogea hapa. Anatembea yuko hivi. Mama ni mjasiriamali, kwa hiyo kila muda alikuwa anawashukuru wateja. Asante kwa kuniungisha. Sasa mama sogea hapa. Sogea hapa. Waangalie wale kule. Kule waangalie. Asante studio. Na ninaamini kabisa wana wa Moravian ni pure wazee wa Moravian. Kwa hiyo mama alikuwa anaichukua vizuri hii wimbo. Sasa utamfundisha na mzee kucheza. Ujiachie tu sasa. Ile habari ya kupokea wateja na kuwashukuru sasa iachie. Asante mzee, uko vizuri. Twende tucheze. Aha. Cheza mama. Ninaomba sasa, asante sio wangu. Ninaomba sasa uchukue vipande vidogo vidogo hivyo ambavyo ni size ya midomo yao. Mpatie mzee Mwangosi. Ehe. Asante. Mzee Mwangosi.
Mpenzi wa roho yangu amenipa
Asante. Asante studio. Ninaomba sasa umlishe keki mama yetu. Ehe, mama Christina. Mzee kati ya Jesse. Twende hapo.
mpenzi wa moyo
Wow.
wa kufanana
Aha.
wa kupendana na
Asante. Asante studio. Asante studio wangu. Asante studio. Yaani ingekuwa ni historia nzuri, tungekuwa tuna muda tungehojiana na mzee wetu hapa namna alivyompata mama, kwa sababu mama anaonekana kidogo alikuwa na majivuno. Nalishwa keki. Mama anaona kama surprise moja hivi. Sasa mama za udope. Wanyakyusa hawana mbambamba. Twende chukua. Hebu mtafutie keki ambayo ni size ya mdomo wao.
Mpenzi wa roho yangu amenipa Mungu wa kufanana naye, wa kupendana naye. Mpenzi wa moyo wangu amenipa Mungu wa
Asante. Wow. Sasa na wazee wakicheza hapo juu kidogo italeta shida.
kupendana.
Hebu mama shuka hapa kidogo. Mzee nawe shuka. Ah, sogea kule kidogo mama. Sogea kidogo kule.
Alafu mzee ya kwangu huku, sogea kidogo hapa. Sasa hawa watuambie maneno yao ya mwisho ya leo, lakini watatuambia maneno ya mwisho kupitia studio. Studio, chapa mziki. Twende tucheze mzee Mwangosi. Hebu shika studio. Shika, shika hapo hapo. Hebu mama mshike mikono baba. Mikono miwili. Hebu sogelea neni kidogo tucheze, tucheze kidogo. Twende studio. Twende tucheze. Twende. Twende. Asante studio. Sasa mwenyekiti, karibu kwa ajili katibu, karibu kwa ajili ya kukabidhi zawadi hapo. Studio, chapa mziki. Asante kama tina kabidhi zawadi. Twende. Asante. Wanakamati, tuchukue nafasi zetu sasa. Studio. Asante studio. Studio, asante. Hiyo shika hiyo studio kwanza. Asante. Ila design wamefungua na nyinyi. Msisikia hata ikilipuka. Nyinyi na wasiwasi mtakuwa mmefanya tu pap. Haraka haraka. Hebu naomba sasa, naomba waenda naenda kapige cheze. Nendeni kwanza muamini wale wazee kule. Waaminieni wale wazee. Alafu tutakaribisha wageni waliko kuja. Sasa glasi zimekuja mbili. Sasa hizi glasi mbili tunafanya hivi. Hapa watakunywa. Sisi naomba muongoze sana huyo mama. Sogea hapa. Sogea hapa. Sasa chukueni na vinywaji vyenu hivi. 1, 2, 3. Tunanyanyuka tunakuja. Wageni waliko kuja tupige cheers.
Il n'y avait pas de dieux étrangers. Il a fait monter du pays.
Twende wageni walikwa.
Napatikana kwa namba zangu za simu, nafikiri kwenye boksi zangu za keki kuna namba zangu za simu pale. Hatuwezi kushindwana. Napenda kufanya kazi na watu wa nyumbani. Nimependa sana sherehe ya Mwangosi. Pia ninashukuru kamati ya maandalizi. Asanteni sana kwa kuniona. Asanteni sana kwa kunipa kazi. Mungu awabariki sana sana sana. Ni MC namba 2. Msipate shida. Mkisema tu MC namba 2, mnanipata kwa haraka sana sana. Hatutashindwana, tutaelewana, tutafanya kazi pamoja. Vigelegele kwa MC namba 1. Asanteni.
Asante. Kumbe ni waliotuongezea chakula, lakini kumbe ni MC pia wakatuongezea na keki. Mungu awabariki. Asante. Baada ya kusema hayo, naona wazee wetu sasa wanaanza kusinzia. Tuwashukuru wageni waalikwa kwa uvumilivu. Tuwashukuru watu wote ambao tulitenga muda wetu kwa ajili ya hii hafla. Kwani mzee Mwangosi ni nani? Lakini tumekuja hapa, tumesherehekea pamoja, sambamba na kwamba muda ambao tunaondoka ni rafiki sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu awalinde njiani mnapopita, kwa sababu siku hizi vibaka ni wengi. Tunapotembea tembea wawili wawili, afu tukaagane mbele ya safari, mwisho wa siku ambayo ni sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, ninaomba nikunyanyue mzee Mwangosi na mama, jopo zote zima tunyanyuke hapo mbele ya table. Tunyanyuke sasa. Studio, chapa wimbo wa wetu sasa waweze kuondoka. Naomba tunyanyuke wageni waalikwa. Naomba tunyanyuke wageni waalikwa, tuwaage ndugu zetu.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba
Mungu aweze kuwabariki. Niwatakie jioni njema wageni waalikwa wote, na shughuli yetu sasa inakwenda kukomea hapa. Lakini wewe unaitaka vigodoro, muziki bado utaendelea. Lakini DJ akisema hapa mwisho, basi nawe endaga nyumbani. Sio baada ya kusema hayo, chapa muziki wakati watu wanaendelea kutawanyika. Mwenyezi Mungu awabariki, tuwatakie usiku mwema. Asanteni.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Karibu Golden Glow Hotel. Hapa ndio chaguo letu sote. Tunapatikana Kihodombi, Iringa mjini. Kumbuka hapa ni full accommodation, free transport, breakfast, free wifi, restaurant, bar, laundry na security ni kiwango kama kambi ya jeshi. Tupigie kupitia 0777 495 584 au 0754 477 468. Golden Glow Hotel, Kihodombi, Iringa mjini.
Golden Glow Hotel
Furaha yako ni furaha yetu.
ni furaha yetu.